Yes. Mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV? Kama kawaida kazi yetu sisi ni kuweza kukupenyezea habari katika muda mwafaka zikiwa kabla bado hazijasambaa sana. Tunaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukujulisha taarifa zozote na matukio yote ambayo bado yanaendelea kutokea. So, cha kufanya ni hiki, ni kukumbusha tena kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umekwishaweza kusubscribe na kwa kila taarifa na matukio yanayotokea uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuyapata. So story ambayo tuko nayo hivi iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana kupigwa ngumi kwa Harmonize. Harmonize amepigwa ngumi na shabiki wakati yupo kwenye show yake mjini Sumbawanga. Labda tu tujikumbushe kidogo kabla hatujakwenda moja kwa moja kwa kuangalia tukio lilikuwaje na nini kilitokea mpaka Harmonize kuweza kupigwa ngumi na shabiki. Issue imekaa hivi, utaangalia hata issue of course ya Harmonize toka imeanza ambayo inaitwa Jipoze, ambayo imeanza muda mrefu kidogo na imepita pita kwenye baadhi ya mikoa, imeonekana kukumbwa na mikosi, unaweza ukasema hivyo, maana kumekuwa kunatokea matukio mbalimbali wakati Harmonize akiwa anapiga show. Tumeona tu hivi karibuni wakati huko Mbeya ilikuwa muda ulikuwa kabla bado haujakwisha, tuliona Harmonize aliweza kuvamiwa pale na polisi, wakaweza kwenda kusimamisha show, lakini mwisho wa siku wakaweza kukaa chini wakasovu na show akafanya, japokuwa ndo hivyo, kuna baadhi ya mashabiki walishaanza kukata tamaa, wakaanza kuondoka wakihisi kwamba huenda show ya Harmonize itakuwa imeishia hapo. Wakati huo huo bado mashabiki wanaendelea kumpiga madongo kutoka matimu mbalimbali, wengine wakisema kwamba Harmonize anavimba tu lakini anaonekana hakuna kitu, na ili tukio lililotokea hivi basi la kupigwa ngumi mjini Sumbawanga, basi ndo mashabiki wamezidi kumtupia madongo. Maana wengine wamesema kwamba Sumbawanga limeweka kiingilio buku, hii yote ilikuwepo ni kwa ajili ya kuonyesha ushindani katika kujaza watu au kujaza nyomi, lakini imeonekana watu wamelipa bukubuku, lakini watu wachache sana walioingia. It means kwamba kumbe hii inaonyesha kumbe ili ujaze uwe na nyomi, kiingilio sio dili, dili ni jina na watu kukukubali zaidi. So imeonyesha kwamba unaweza kuwepo umeweka kiingilio kidogo, lakini still bado ukakosa kuwa na nyomi la kutosha. Watu wakaendelea kupiga madongo kimwambia Konde Boy bana ni muongo, anatudangaje. Pia kuna clip ambazo ameziposti mwenyewe zinaonyesha kuna nyomi ya kutosha, lakini wananzengo wanakuambia hapana baba, unatutengeneza, unatujenga, sio kwa nyomi, nyomi haiwezi kuwa hivyo. Na wengine pia wamejaribu kuposti clip zilikuwa kweli zinaonyesha uwanjani kulikuwa kuna watu wachache sana, lakini clip ambazo wameziposti yeye katika Instagram account yake zimeonyesha kulikuwa kuna nyomi ya kutosha. So tutaendelea kukujuza ni nini hasa kimetokea. So issue iko hivi, kilichotokea ni kwamba wakati Harmonize akiwa yuko busy jukwani ana perform na mabouncer yake wakiwa wamerelax kidogo, hafla kuna mtu ambaye alipanda jukwani, na alipopanda jukwani alipanda ghafla, alikuwa ni kama mtu ambaye anataka kwenda kumtunza, lakini ghafla alivyoruka tu kufika tu pale akampiga Harmonize ngumi ya usoni. Na baada ya hapo, wakati bouncer wale walinzi wake bodyguard wanashtuka, wanaangalia pembeni, wanaangalia hivyo, wanaona jamaa amevamiwa. Wakati wanaenda kumuokoa mchizi akachoropoka pale na kurukia kwa mashabiki, lakini kuna mmoja ya walinzi wa Harmonize akaja pale mbele akaangalia ni nini kimetokea, na mwisho wa siku akaamua kumfuata huyo jamaa ambaye amempiga Harmonize ngumi usoni. So hilo ndo tukio jinsi lilivyokuwa, na Harmonize tunajua mpaka sasa, ila hali yake ni sio mbaya, of course hakuumia kihivyo, so yuko vizuri, so mashabiki wake waendelee kuwa na amani. Kwa hilo ndo tukio ambalo limeweza kutokea katika show ya Harmonize jijini Sumbawanga. Watu wanakuambia buku moja afu wanaingia watu saba. Sumbawanga jamani, nimewanyoshea mikono au sio? Pamoja sana watu wangu wa Sumbawanga bana, nawatania. So kama kawaida niweze tu kukuambia kwamba Jamjicho Online TV, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umesubscribe na kwa taarifa mbalimbali na matukio tofauti tofauti yanapokuwepo yanatokea, unaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuyaona. Na hizi hapa ni clip tu chache ambazo zinaonyesha baadhi pia matukio ambayo yametokea katika show hiyo na show zake mbalimbali zilizotokea mikoani. So ninachoweza kukuambia ni kwamba Jamjicho, stay with us.